Ndugu zangu, tunalo jambo ambalo limetrendi saizi, linatembea mitandaoni. Jukumu langu mimi sio kulisemea jambo hilo kama ni kweli au sio kweli, kuhusiana na kushikana mabega, lakini jukumu langu ni kwenye jambo letu sisi la Uislamu. Alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baad. Ndugu zangu, tunalo jambo ambalo limetrendi saizi, linatembea mitandaoni. Jukumu langu mimi sio kulisemea jambo hilo kama ni kweli au sio kweli, kuhusiana na kushikana mabega. Najua mnalisikia jambo hilo, mnalifahamu. Mimi sio jukumu langu kusemea kwamba ni kweli au sio kweli, kwa sababu wapo wenye mamlaka na jambo hilo, lakini jukumu langu ni kwenye jambo letu sisi la Uislamu. Tunao vijana wa Kiislamu wakina Abdallah, wakina Bilali, na wao wanavaa pini na rubber band kwenye mikono yao. Kwa utaratibu na sheria ya Uislamu imekataa jambo hilo. Muislamu hatakiwi kutumia chochote ambacho kinamfanana na hirizi, yaani hatakiwi kuwa na hirizi, kwa maana Uislamu umetutaka sisi, unapotoka nyumbani utafute utaratibu wa kutoka katika nyumba yako Kiislamu, tanguliza mguu wa kushoto, sema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Umejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Unapotoka ndo una wasiwasi na mambo kama hayo, basi mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au dhalla au azilla au zalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujala alayya. Huu ni utaratibu aliofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeyote atakayefanya hivyo wakati anatoka nyumbani kwake hatodhuliwa na uchawi, hatodhuliwa na majini, hatodhuliwa na hasadi mpaka atakaporudi nyumbani kwake. Kwa huu ni utaratibu wa Uislamu. Acheni hayo mambo mengine, kwa maana hayo ni shirki. Utakuwa umemshirikisha na Mwenyezi Mungu, na ukimshirikisha Mwenyezi Mungu utakuwa umebatilisha matendo yako yaliyokuwa mema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.